Kwanza ana advantage ya kwanza, matokeo mazuri aliyopata katika mechi zake tatu za mwisho, tofauti ukikompea na Azam FC. Azam FC ametoka kudraw na Coastal Union Arusha, nyuma ametoka kufungwa na Pamba.
Kabisa.
Ni mechi ambazo zilikuwa ni must win game kwao, lakini wameshindwa kuzipata matokeo. Kuna namna ambavyo inampa ugumu pia Profesa Rachid Taoussi, namna gani ambavyo anaiendea mechi ya Simba Sports Club, ambao hata ukija kwenye quality ya wachezaji kidogo, kuna namna wachezaji wa Simba wamekuwa na consistency kwa kila mchezo. Ukianzia golini, Kamara amekuwa akiendeleza clean sheet zake. Ukiangalia mabeki wao, anaweza akafanya kosa moja katika mechi iliyopita, lakini mechi inayofuata unakuta ameimprove. Ukija kwenye eneo la kiungo, Simba wako bora sana kwenye viungo kuliko hata kwa Azam FC. Ukija kwenye eneo la ushambuliaji kidogo utamuona Ateba akifanya vizuri, akifanya substitution, labda Mukwala pamoja na Mutale, utaona kuna namna ambavyo inapoaya, lakini anaenda kukutana na Simba ambayo kuna namna imeshajipata kwenye kucheza kwa kupitia katikati viungo wake na kucheza kutanua mapana ya uwanja, ambao ndio imekuwa silaha yake kubwa kwa sasa hivi. Amekuwa akiwatumia fullback zaidi kuliko wale mawinga. Mawinga wamekuwa kikati na wakitengeneza pacha pamoja na namba 10 na yule striker ambaye anakuwa juu. Kwa timu yoyote kama hauna mabeki ambao wanaweza kucheza na akili za hawa washambuliaji, kwa namna yoyote utakuwa beki yako inafunguka kiurahisi sana. Ni wepesi kwanza kupita pembeni kwa mabeki na hata katikati. Ukimwangalia Elie Mpanzu jinsi ambavyo anapunguza kuanzia fullback, anakuja anamchukua namba 4 na kusogelea box, ni uwezo ambao sio kila mtu ambaye amejaliwa. Sio mawinga wote wamekuwa na uwezo huo. At least anachokifanya Elie Mpanzu unaweza ukamkopea na Pacome Zouzoua kwenye uwezo wa kupunguza mabeki kuelekea box la mpinzani. Kwa Azam FC hicho kitu kimekuwa ni cha tofauti sana. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bad luck naona leo anaweza akamkosa Mtasingwa kaumia, ambaye unaweza kusema ni namba 8 bora ambayo yuko kwa Azam FC. Leo hatakuwepo katika mchezo. Mchezaji mmoja mmoja kwenye safu ya beki unaweza ukamgusa Fuentes Mendoza akisimama bado kama ni beki kiongozi wa timu, lakini anacheza na pacha gani? Yoro Diaby amekuwa akifanya makosa ya kujirudia, sio mchezo mmoja, michezo kadhaa utamuona Yoro akikatika, kurudi backup yake inakuwa ni ngumu, kwa sababu unaweza kukutana anacheza na timu ambayo ina mawinga wenye spidi. Mfano mzuri ilikuwa ni mechi dhidi ya Pamba Jiji. Yoro Diaby kapanda juu, Fuentes Mendoza anacheza na Kaseke pembeni, upande mmoja ukawa umepwaya, wakawa wako Pamba, yuko winga, yuko fullback na namba 10 akawa amejivuta pembeni kucheza. Yoro Diaby yuko katikati kama kiungo huku timu yake inashambuliwa.
Inashambuliwa.
Hilo kosa, na kama hakuna backup nzuri, ambao backup ya Yoro Diaby ni Fuentes Mendoza, leo anaenda kucheza na Elie Mpanzu au anaenda kucheza na Kibu Dennis. Kwa vyovyote kama atacheza aina ile ile atajirudia kwa yale makosa. Kuna namna ambavyo safu ya ulinzi wa Azam FC haitokuwa uimara katika kuzuia mashambulizi. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji umeona wakimtumia sana huyu ametoka, anaitwa nani?
Ametoka timu gani?
Geita.
Zidane Sereri ama Geita?
Achana na Sereri.
Kwa wapi? Azam
Kwa Azam mshambuliaji jina lake Zega Saduni, ambaye pia kwenye target kwenye box mara nyingi unamuona akipotea uelekeo.
Nasoro. Sadun.
Lakini key player ambaye unaenda kumtumia ambaye kidogo ana uhatari ukimwacha akiwa free, na kweli statistics pia zinamuonyesha kwenye kuwin second balls ni Faisal Salum Toto. Second balls ambazo wamezibadilisha kuwa magoli zimetoka kwenye mguu wa Faisal Mtoto. Kuna namna hata quality na ubora wa wachezaji wamepishana kidogo, lakini kocha Rachid Taoussi anaiendeaje hii mechi ndio atatujibu baada ya dakika 90. Lakini kwenye statistic advantage wanao Simba zaidi kuliko Azam FC.
Sawa.
TV3. TV3. Game on.